أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفاء.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi ya mmoja katika masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Auf ibn Malik radhiyallahu anhu ardah. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ni hadithi ambayo inahusiana na salatul janaza, kumswalia maiti. Hadithi ambayo Auf ibn Malik radhiyallahu anhu anawaambia watu wale ambao hawakushuhudia hiyo swala ya jeneza aliyoiswali Mtume sallallahu alayhi wasallama. Auf radhiyallahu anhu anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliswalia maiti, na katika watu walioswalia maiti na mimi nilikuwemo. Baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kupita mbele, tukajipanga safu kama kawaida. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anasoma dua, anasoma kwa sauti. Auf ibn Malik radhiyallahu anhu anasimulia maneno aliyokuwa akiyasikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Auf anawaambia watu ya kwamba niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akimswalia mmoja katika watu wa Madina. Katika maneno aliyokuwa akisema sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akiomba ya kwamba Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi wanaqqihi min alkhataya kama naqaita thawba alabyad min ad-danasi wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa a'idhhu min adhabil qabri. Hadi swala ikamalizika ya maiti. Ndugu zangu katika imani, Auf ibn Malik radhiyallahu anhu anawaambia watu, wallahi nilitamani mimi ndio niwe yule mayiti kutokana na dua ambazo alikuwa akizisoma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya Abu Huraira, atapomswalia mmoja wenu maiti, basi falyakhlisu lahu dua, amtajie. Wakati unamswalia fulani, taja, sema zile dua ambazo ni khalis, yale maneno ambayo ni mazuri aliyokuwa akiyafanya marehemu katika uhai wake. Allah fulani bin fulani alikuwa anapenda sunna, Allah fulani bin fulani alikuwa ni swala tano, Allah fulani bin fulani katika mambo ya kheri alikuwa ni kipaumbele, Allah madhambi aliyofanya katika uhai wake Allah msamehe, yabadili kuwa mema. Fa akhlisu lahu dua. Katika hiki kipengele Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha wazi, ndugu zangu katika imani, kila mmoja amwambie Allah kutokana na yule maiti yale mambo ya kheri ambayo unayajua marehemu alikuwa akifanya katika uhai wake. Allahu akbar. Angalia dua hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu sahaba kwamba Allah wa adkhilhu aljanna, Allah muingize peponi huyu. Katika riwaya, Allah huyu fulani bin fulani, unataja jina la marehemu fulani bin fulani alikuwa anampenda Allah na mtume wake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini, tujitahidini. Kafa yeyote miongoni mwetu tumeenda kumswalia, unajua mema yake, yataje pale, mwambie Allah. Ndio dua za mwisho mwisho unamuaga, ili Allah amfanyie wepesi huko katika safari yake ya akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe matendo yaliyokuwa mema, ili baada ya kufa kwetu Allah alete watu watakaotutaja kwa kheri. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غياب البصر. وكم قائل قد.